Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho kichwa cha habari kilikuwa kinasema anza kujenga nyumba kwa shilingi 100,000. Sasa mwendelezo huu wa leo ambao ndio mada yetu mpya imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni fundi anaenda kutuelezea gharama za ujenzi. Nikisema gharama za ujenzi, atajaribu kuelezea gharama za matofali na idadi za matofali, ataenda kuelezea simenti, ataenda kuelezea nondo, mabati na vinginevyo vyote. Sasa ni masikio yetu tukatege na kumueleza na kuweza kumuelewa fundi. Na sehemu ya pili atakuwa ni Dada Grace. Dada Grace ni yeye ambaye amehamia kwenye nyumba yake, japokuwa hajaisha, lakini yeye ameweza kuwezeka tu chumba kimoja na sehemu ya duka ambapo anapojipatia kipato. Sasa kwa nini Dada Grace ameenda kutuonyesha nyumba yake na sehemu anayoishi? Ni kwa sababu iweze kukutia moyo wewe, iweze kunitia moyo mimi kwamba tunaweza tukaanza na kwa pesa yoyote na tukaweza kuhamia kwenye nyumba ambayo haijaisha na baadaye tukaweza kumalizia tukiwa ndani tunaishi. Kwa nini inakuwa katika staili hii? Ni kwa sababu kwamba tunajaribu kusave pesa haziseviki. Tunajaribu kukata tamaa kwamba kwa vile mimi sina hela. Sasa hapo ni bado tunaendelea kutiana moyo katika kile tulichosema kwamba hata 1,000 inasaidia, hata 2,000 inasaidia. Nikisema kwa hizo hela ndogo zinasaidiaje? Ni kama nilivyosema, ni ile saving by fire by force. Ni kwamba unaweza, kuna kitu kinaitwa mchezo, upatu, wengine wanasema sio vijumbe, ambayo kuna watu wanaweza wakajikusanya, lakini inategemea watu kama ni waaminifu, mkacheza hiyo mchezo kila siku 2,000 2,000. Kuna watu kila siku mtu anatoka anapokea laki, anapokea laki, anapokea laki. Kwa hiyo sasa na wewe ukiingia na 2,000 au na zaidi ya 2,000, umeona itakusaidia katika hiyo kukudunduliza, itakusaidia katika kukusanya hizo pesa. Na hii bado naendelea kushauri, usidharau biashara yoyote, biashara yoyote ndogo, as long tu ikupatie hizo pesa ambazo nimezitaja hapa, na unaweza ukapata more than that. Sasa ninaomba tukawasikilize ili tuweze tukapata kile kitu kinaitwa ujasiri, tukaweze kupata ile kitu inaitwa tumaini, tukaweze kupata kile kitu kwamba tunaweza hata kwa kidogo tulichonacho. Haya, twende tukasikie.
Mimi kwa majina naitwa Abdalla Salum Kigunia. Leo naelezea habari ya ujenzi kuanzia chumba kimoja. Chumba kimoja msingi tofali zinaingia tofali 200. Tofali 200, kila tofali moja shilingi 1,000. Sawa sawa na 200,000. Simenti mifuko minne, mifuko minne sawa sawa na shilingi 68,000. Kokoto ingia ndoo 25, kila ndoo moja shilingi 3,000, sawa sawa na shilingi 70,000. Nondo zinaingia tatu, nondo tatu sawa sawa na shilingi 66,000. Simenti ni mifuko minne, mifuko minne sawa sawa na 170,000, kila mfuko shilingi 7,000. Kokoto zinaingia 25, kokoto 25 sawa sawa na shilingi 70,000, sabini kamili. Nondo zinaingia tatu, nondo tatu sawa sawa na shilingi 66,000. Jumla ukichukua msingi hapo ushamaliza ni 490,000. Msingi ushamaliza. Tunakuja kwenye kusimama sasa. Kwenye kusimama zinaingia tofali 250. Tofali 250 sawa sawa na 250,000. Nondo tatu sawa na shilingi 66,000. Unakuja simenti. Simenti utatumia sita. Simenti sita sawa sawa na 120,000. Kokoto tutatumia ndoo 25. Ndoo 25 sawa sawa na shilingi 75,000. 75 ukijumulisha kwa pamoja inapatikana 493,000. Ushamaliza mpaka juu. Tunakuja kwenye kupaua. Kupaua mbao utatumia 12 kwa chumba kimoja, sawa sawa na shilingi 72,000.
Tutakuja kwenye bati. Bati inabidi zipatikane 15, 15, bati 15 sawa sawa na 360,000. Misumari ya kenchi ni kilo 2, kilo 4, kilo 4 sawa sawa na shilingi 8,000. Misumari ya bati huwa inatoka yenyewe kule kule kiwandani. Wanakadiria kila bati moja, wanajua inaingia misumari mingapi, watakugea vifuko vingapi. Hapa biashara umemaliza. Kwa hiyo kujenga ni rahisi sana kama unajipangilia vizuri. Kwa hiyo basi kujenga ni rahisi. Eh? Ukichukua jumla ya mahesabu yote, chumba kimoja kishakamilika sawa sawa na 1,334,000. Sasa unataka ujenge vyumba viwili, chumba na sitting room, unajumulisha chumba kimoja nimepata 1,334,000, unajumulisha mara mbili unapata 2,668,000. Tayari ushapata chumba na sitting room.
Kwa jina naitwa Grace, mimi ndio mmiliki wa hili eneo. Kama fundi alivyosema, kweli inawezekana kabisa kujenga kwa kipato ambacho unakipata. Kama mimi nilianza kujenga nyumba yangu kwa kipato kidogo, nilianza kujenga foundation, nikawa nikipata mfuko wa simenti na matofali na inua mpaka imefika kwenye hiyo level ya linta. Na nilivyoona level ya linta nikaamua kupaua upande mmoja ili niishi, ili niendelee kuwekeza nguvu kupaua nyumba nzima. Nimepata kaeneo kangu ka kuishi, nina chumba kile kule na fremu hii ya duka ambayo nafanya biashara zangu. Kama mnavyoona, mimi nafanya biashara yangu hapa. Ndio nimeanza kuweka mtaji wangu mdogo, lakini naendelea kuboresha. Nina sabuni na vitu vidogo vidogo, pia nina unga, nauza mafuta. Na kama nilivyoambia, ujenzi unaendelea. Ukiangalia hapa utaona simenti, utaona nilu. Kwa hiyo ninaendelea nikipata matofali, simenti, naendelea kuendelea na ujenzi.
Matumaini yangu wote mmeweza kuwamsikiliza fundi na dada Grace, na wengi mmeweza kupata kitu ambacho mmeweza kuondoka nacho kwa siku ya leo. Kwa hiyo naomba kile kitu tulichokisikiliza kwa fundi, tulichokisikiliza kwa dada Grace, tukakifanyie kazi, kwa sababu tunatumaini tumejengeka sasa hivi. Umeona, kwa hiyo tutakuwa tumeondoka hapa na ujasiri. Kwa hiyo tukaanze, tusiwe watu wa kusikiliza na kuachia hapo. Tukaanze na kile kidogo unaweza kufanya hapa mpaka pale unapumzika, hapa mpaka pale unapumzika, hapa mpaka pale unapumzika, lakini by the time unakuja kurealize wewe ni baba mwenye nyumba, wewe ni mama mwenye nyumba, wewe ni dada mwenye nyumba, wewe ni kaka mwenye nyumba, au wewe ni baba mjengo, mama mjengo, kaka mjengo, umeona, dada mjengo. Ndio tuko kwenye zumuni hilo ambalo tunaliongelea sasa hivi. Na ushauri wangu mwingine, kipindi kilichopita ambacho kichwa habari kimesema anza kujenga kwa shilingi 100,000. Kuna watu wengi sana wame drop comment nyingi ambazo nyingine wameuliza maswali, wengine wametoa maarifa yao, wengine wametoa shuhuda. Kwa hiyo naomba kama hujaweza kupita ukapitie, ili hata na hichi tunapokuja kuchanganya kwa pamoja itakusaidia wewe unaondoka na kitu. Sasa hata kwenye topic yetu ya leo ya wapenzi, naomba tuka drop comment pale, mwenye maswali, mwenye maoni, mwenye maarifa, umeona mwenye kujenga moyo mwingine, mwenye shuhuda alikotoka mpaka alipofika, tunaomba tukazidrop pale ili tukajifunze kwa wote kwa ujumla. Basi naweza nikasema tu jamani, mimi nawapendeni sana kwa kuweza kunisikiliza na kuweza kupenda kipindi. Ila msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jamani, asanteni sana. Bye.